Fungua geti au mmekuja kuwa mlinzi eh? Mmekuja kulala, mmekuja kufanya kazi. Yaani nataka niingie kwenye gari niende kwenye mishemishe zangu, wewe umelala. Kwa hiyo nifungue geti mwenyewe. Nifungue geti mwenyewe. Mmekuja kulala, mmekuja kufanya kazi. Mbona siwaelewi? Eh? Kwa sababu ndio naona wajibu wa kazi yako.
Mama.
Kaendelee kulala.
Mama.
Kaendelee kulala.
Mama. Mama mheshimiwa, mama mwenye nyumba. Mimi tumeshaona mimi ninavyochapa kazi. Matatizo yako kwa huyo huyo. Huu mchana wote najua kali.
Ndio nashangaa.
Eti unalala ikifika usiku.
Ikifika usiku tunaibiwa.
Eh?
Tunaweza tukabeba mpaka nyumba nzima.
Mchana tu analala, usiku.
Mchana analala, usiku inakuwaje? Unataka kazi au kazi imekushinda?
Hivi mama, mimi ushauri wala usihangaike kufanya wafanyakazi, kutafuta wafanyakazi wengine.
Unaotaka kazi wapo wengi.
Mimi naweza kufanya 2 in 1. Nikafungua geti nikalinda silali mpaka asubuhi na kesha, na huko nafanya nani bustani, narekebisha kila kitu, usafi wa ndani, usafi wa mpaka chumbani, mpaka popote na kutandikia na kitanda na kutandikia, yani na kunyosha kila kitu, yani alafu na kila kitu. Kila kitu siachi kitu.
Pembe.
Kila kitu mama.
Pembe, unataka kazi?
Mama, nataka kazi.
Wewe hutaki kazi.
Nataka kazi, mimi nipitiwa.
Hutaki kazi.
Yaani mimi nipitiwa.
Haupo makini na kazi yako.
Na anaonekana huyu mkono wa mtu. Yaani yeye hata nashangaa kabisa yani. Hata usingizi ulikotokea nimeshangaa kabisa.
Vitu vingine msisingizie mkono wa mtu.
Yaani
Huo ni uzembe kazini.
Ataanza tena mara miguu ya mtu, mara
nisamee mama.
Huo ni uzembe kazini.
si mgongo wa mtu. Mama, mimi na uwezo.
Sitarudia tena mama yangu. Yaani sitarudia kabisa
Wewe ni mzembe.
Mama,
Huwezi kulala tena saa hizi mchana.
yani.
Sasa usiku inakuwaje?
maliza hili.
Yaani sitalala leo, kesho nzima sitalala tena.
Usiku inakuwaje? Inaweza gari yangu ikabebwa, wewe uko hapa hapo umelala, eh?
Usiku ndio hawezi. Ndio hawezi, usiku ndio hawezi kabisa, hawezi.
Mambo gani haya?
Kama mchana hawezi, usiku ndio hawezi kabisa.
Hawezi. Gari itabebwa ile.
Atalala, atalala ataiba.
Yeye yuko hapa hapa amelala. Mimi sijaweka mti kwa ajili ya kulala wewe.
Mwezi no, naosha gari, naosha nyumba, na mpaka na kwenye bati naosha. Huyu hamna ta, ndio hawezi.
Kazi haiwezi. Sijakuita mimi uje kulala, eh?
Mimi naweza kazi zote tu mama.
Kazi yako iko hapa. Ninapotoka nifungulie, eh? Ninapoingia nifungulie. Nimekuita uje ulale.
Yaani mimi sijawahi hata siku moja kufanya uzembe wa aina hii. Sijawahi.
Kwa hiyo unataka kujitetea kwa design hiyo?
Sijawahi kabisa. Na mimi nikirudia tena mimi. Nikirudia tena niko tayari kutoa mshahara hata mwezi mzima. Nisamehe sana mama yangu, nisamehe.
Mimi naona mshahara ni ukate wa mwaka mzima, maana mwezi mzima utakuwa mdogo.
Nisamehe kabisa, nisamehe kabisa, nisamehe. Yaani nisamehe.
Wanaotaka kazi wapo wengi. Umemsikia Senga hapa?
Nimsikia yule ana fitna, ana roho mbaya, ana akili yake mbovu.
Anasema yeye anamudu kazi zote.
Mwenzake amekosea kidogo, kasema kapewa kidole kachukua mkono mzima, ananifaa mimi ndio kila siku niko hivi.
Inavyoonekana hii ndiyo kawaida yako. Sasa gari yangu umeiona hivi ikiibiwa, wewe umelala hapa, utainunua kwa gharama zako. Haijalishi mshahara wako shilingi ngapi.
Maneno kwa maneno, kwa malumbano.
Shepu huna. Shepu hiyo. Wewe atapenda akupendi. Watu sisi wenyewe sana. Alhamdulillah.
Hivi wewe unajielewa lakini? Unajielewa? Wewe ni rafiki yangu. Na nakwambia ukweli, mimi rafiki yako, wewe rafiki yangu, tuambizane ukweli. Mambo mengine sio ya ku. Hiyo ni kama kuambiana. Huyu mwenzio hata nikimsemesha kitu cha maana, hata ananidekea kabisa. Inaona ameniloving. Wewe ndio maana anakukoromea.
Akula vingi. Wewe tamaa, tamaa ya ovyo. Tamaa ambazo hazina maana yoyote. Wewe unaonekana mshamba mshamba, mwenyewe hawezi kuelewa hivi. Mimi ananielewa. Ananielewa kabisa yule. Hata leo akinitia pamba, yule aamue kunitia pamba, anaonekana anaiali mwenyewe anijiweke pamba. Wewe utakaa tu uani tu, wewe mtu wa kukaa uani.
Kwa unahisi wewe anakupenda wewe.
Kakune nazi huko. Wewe sitakuna nazi.
Kwa unahisi anakupenda wewe.
Ampende nani? Ampende nani?
Anakupenda wewe?
Ampende nani?
Mimi.
Ampende nani? Yuno tafido dola tu wewe. Wewe mama yule, mama kajaa.
Sasa kwa taarifa yako unajipotezea muda.
Mama kajaa yani.
Mimi ndo ananielewa, mimi ndo ananiona wa maana, kwa sababu nafanya usafi, nafanya ndani mpaka napaka chumbani, nafanya usafi wote mpaka usiku.
Utaendelea kufanya usafi.
Shughuli zote. Wewe uko getini, unajua kinachoendelea, unajua kazi nyingine.
Utaendelea na afu usinifokee. Usinifokee sasa. Usinifokee.
Na sisi tunaambizana ukweli. Sasa unang'ang'ania wangu mimi, wangu mimi.
Yule demu wangu, demu wangu, demu wangu mwenyewe. Mama kajaa, mama, yani mama bonge bonge. Wewe.
Sasa mimi nikafika, sio kaja kafika.
Unapika pilau.
Na mimi tunaenda beach leo.
Mpishi. Yaani mpishi.
Eti leo kesho tunaenda beach.
Wewe ni mpishi, ende bichi wapi? Wewe mpishi.
Mimi mpisho kila kitu sasa.
Ni kukuna nazi tu.